Kuna jambo ambalo limeandikwa katika maisha yako. Amezungumza katika kile kitabu cha Mathayo, cha Timoteo sura wa pili sura ile ya 3 mstari wa 16 mpaka 17, tukiliangalia neno la Mungu pale anasema ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu na kuwaongoza watu, kuadibisha katika haki. Hakika neno la Mungu ni amini na kweli. Kila neno ambalo limezungumzwa na Mungu limevuviwa nguvu za Mungu. Mungu akizungumza neno lina uhai, ni tofauti na maneno mengine yoyote yanayoandikwa katika magazeti, yanayoandikwa katika vitabu vingine. Hayo ya mengine yanaandikwa lakini yanapita na yanasahaulika, lakini neno la Mungu ambalo anasema ya kwamba lina pumzi, linaponya, linafungua, linaongoza, linaadibisha watu katika haki. Hakika neno la Mungu ni amini na kweli. Na tumeona jinsi gani ameendelea kutufundisha na kutusisitiza ya kwamba tukiishi neno ndani ya neno hili hatuwezi kuaibika. Ukilitegemea neno la Mungu huwezi kuaibika. Kama kweli jinsi ambavyo neno limezungumza ya kwamba huadibisha watu, huwaonya, huwaongoza, ina maana linatukemea, linatuonyesha njia ya kwenda. Neno la Mungu lina uhai ndani yake. Na tukaona pia amezungumzia katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari ule wa 3, anasema ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila katika kila neno litokalo katika pumzi ya Mungu. Hakika neno la Mungu ndilo linalotupa uhai, ndilo neno linalotupa kushinda, ndilo linalotufanya sisi tuwe hai. Neno la Mungu ndilo linalosimama na kutetea katika kila eneo. Na tunapolishika, mtumishi wa Mungu alisisitiza sana akisema ya kwamba haliwezi neno la Mungu likakuaibisha. Haliwezi neno la Mungu kukuaibisha. Hakika neno la Mungu halitakuaibisha. Na unapoendelea kumtumainia Mungu, unapoendelea kuling'ang'ania neno la Mungu, ukimtumaini pasipo neno la Mungu lenyewe alilolizungumza, ahadi zake alizozitoa ndio neno la Mungu. Usipozishika hizo huwezi ukaona msaada. Lakini unapolitamka neno la Mungu kama jinsi ambavyo amelizungumza kwa ajili ya shida yako, kwa ajili ya hitaji lako, utapokea sawasawa na jinsi ambavyo Mungu amelizungumza. Ndio maana akamuuliza Yeremia, anamuuliza Yeremia, unaona nini? Yeremia anaona, anasema naona ufito wa mlozi. Na hapo Mungu akamwambia ndio, ni kweli kabisa, umeona sawasawa kwamba umeona ufito wa mlozi. Lakini akamwambia ya kwamba mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwa nini aliangalia neno lake? Ni kwa sababu tunahitaji kuliishi neno la Mungu, tunahitaji kulitegemea neno la Mungu, tunahitaji kulitamka, tunahitaji kulikiri, tunahitaji kuliishi ya kwamba Mungu umesema, Mungu umesema hivi. Na kama Mungu huwezi kumfunga mahali pengine popote isipokuwa katika neno lake, kwa sababu Mungu ni mwaminifu katika ahadi, ni mwaminifu katika neno lake. Na hapa tumeona mtumishi wa Mungu akitufundisha kabisa, na sisi tumepata ufahamu na maarifa mbalimbali ambayo amekuwa akitusaidia kuelewa kuhusiana na nguvu hii ambayo ipo ndani ya neno la Mungu, kwamba tukiishi kwa kulitegemea neno la Mungu hatuwezi kuaibika, kwa sababu hizo ndio ahadi za Mungu. Ndizo ahadi za Mungu hizo alizozizungumza. Neno lake ndio ahadi zake, na sisi tuna haki ya kumdai au na haki ya kumweleza, kumwambia Baba, umesema. Ndio maana tunaona Yesu wakati alipojaribiwa na Shetani, alipojaribiwa katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 4 na mstari ule wa 4, pale tunaona kwamba Yesu alijaribiwa. Alipojaribiwa na mshtaki Ibilisi, alipoenda kumjaribu akaweza kusema ya kwamba imeandikwa. Hakuna kitu ambacho alisimamia Yesu ambacho hakikuandikwa. Alitamka kila ambacho Mungu amesema. Kama aliweza Yesu mwenyewe akiwa ni Mungu na mwanadamu kamili, ikiwa yeye alimshinda shetani kwa neno, sisi ni zaidi. Tunatakiwa kulishika neno la Mungu na kulizungumza zaidi hilo neno la Mungu, ili kwamba Mungu akapate kulitimiza. Maana anasema ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwa nini aliangalia? Kwa sababu ni ahadi zake ambazo tunapaswa kuishi kwa hizo. Kwa neno tuliumbwa na kwa neno tumezaliwa mara ya pili, ili kwamba tuweze kufanyika watoto wenye haki, kudai haki ambayo tumeipoteza. Na hapo ndio maana shetani alisimama akitafuta namna ya kumyumbisha Yesu. Alichokuwa anatafuta ndani ya Yesu ilikuwa ni kitu gani? Anatafuta ikiwa Yesu anajitambua. Alipokuwa anamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza haya mawe yawe mkate upate kula, ni kwa sababu alijua ana njaa. Na kwa sababu hiyo akasema, kama wewe kweli unajitambua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu na unaweza kufanya hivi, basi fanya ili ushibe. Lakini tunaona Yesu kwa kuwa alilijua neno la Mungu kisawasawa, kwa kuwa alikuwa amesoma na anaelewa ni ahadi gani iliyoko hapo, akaweza kumwambia imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila katika kila neno litokalo katika pumzi ya Mungu. Na kwa majibu ambayo Yesu alimpatia shetani, alipata ushindi. Biblia inatuambia kwamba baada ya kumjibu shetani, alipomaliza yale majibu aliyokuwa anamtaka amtege nayo, akatumikiwa na malaika. Malaika wakaja wakamtumikia. Kwa nini? Walikuwa wamekaa pembeni wasubiri waone vile atakavyojikanyaga katika hilo neno, kama anajitambua. Anaambiwa napandishwa kwenye kinara, anampandisha adui kwenye kinara ili kwamba apate kumjaribu hapo. Anamwambia jitupe chini, kwa kuwa imeandikwa ya kwamba atakuagizia malaika nao watakuchukua wala hutajikwaa. Kwa sababu hiyo ni kweli imeandikwa. Shetani alijua imeandikwa na anafahamu kabisa kwamba imeandikwa. Mahali ambapo anatafuta kumkwaa Yesu ashindwe ni hapo kwamba wewe, ikiwa kweli wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini basi, maana malaika wa Bwana watakuja kukuchukua, watakutoa hapo usije ukajikwaa. Lakini Yesu akiwa anajua, anaona kabisa, anajua kabisa hii ni anatafuta nimjaribu Mungu wangu, anatafuta nimkose Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatafuta nimkose Mungu wangu. Aliweza kumpa majibu yake matatu tu, akimwambia imeandikwa, imeandikwa. Akamshinda na malaika wa Bwana wakaja kumtumikia Yesu. Na hata sisi kama wanadamu tumekuwa tukipita mapito mengi mbalimbali, lakini kwa sababu ya kutokulijua neno la Mungu kiusahihi, tunashindwa kumshinda adui, kwa sababu anajua kabisa hapa kuna neno ambalo ulipaswa ulizungumze mbele ya baba yako upate haki yako, lakini kwa sababu hakuna mtu anayelijua lile neno, anapomwendea mtu kama huyu anaenda kumharibu, kwa sababu akitamka jambo au amefanya jambo au anapita fulani, anakuwa hana nguzo kama neno la Mungu mahali pa kusimamia. Kwa sababu gani? Halijui lile neno. Kama lile neno lingekaa ndani yake angelitamka, lakini kwa sababu hajui haki yake kama mtoto wa Mungu, hajajua kutamka, hajajua kulihifadhi ndani ya moyo, anashindwa kusimamia neno lake. Na Mungu anasema ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Hayo ndio aliyomwambia Yeremia. Na kwa kuangalia neno la Mungu tunapolitegemea, tumejifunza kutoka kwa mtumishi wa Mungu ya kwamba hatuwezi kuaibika kamwe, hatuwezi kushindwa, hatuwezi kupotea, kwa sababu ziko ahadi nyingi ambazo Mungu ametupatia. Ziko ahadi nyingi. Biblia nzima ina ahadi nyingi za mwanadamu, kwa sababu hii ndiyo katiba yetu ya kutuongoza hapa duniani, ili tuweze kufika mbinguni, tuweze kusaidika kulingana na maisha tunayoishi. Ni Biblia ni katiba yetu ya kutuongoza hapa duniani, itusaidie, inatuonya, ni sheria, acha hili, fanya hili, inakuongoza katika kile ambacho Mungu anataka tuwe namna hiyo. Sasa hapa tunapokuwa tunashindwa kutafuta neno la Mungu, neno la Mungu linakaa mbali na wewe, unajikuta unajitetea kwa namna ya kimwili, namna yako binafsi, ambapo hakuna nguvu. Lakini unapolishika neno la Mungu unapata nguvu ya kusonga mbele, na Mungu anaingilia kati kwa sababu amesema. Kwa kuwa amesema, na wewe unaposema imeandikwa, na wewe Mungu umesema, anakupatia haki yako kwa sababu umedai sawa sawa na neno la Mungu. Na kama mtumishi wa Mungu alivyotufundisha akisema ya kwamba halitakuangusha. Hakika neno la Mungu haliwezi kukuangusha. Kuna mapito mbalimbali ambayo wanadamu kama wanadamu tunapitia, lakini katika hayo yote ahadi za Mungu ziko katika Biblia ambalo ni neno lake. Hebu tuangalie katika kile kitabu cha Petro wa kwanza, Petro ile ya kwanza, msomaji wetu unaweza kutusomea Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 23 hadi ule wa 25. Hebu tusomee pale.
Neno la Bwana. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema kwa kuwa sisi tumezaliwa kwa neno la Mungu. Hii inatuonyesha nini? Waliozaliwa katika neno la Mungu ni wale waliomkiri Yesu mara ya pili, ya kwamba nimekubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na kama umekubali kuwa Yesu ni Bwana, tayari wewe umezaliwa mara ya pili. Na kama umezaliwa mara ya pili, anasema ya kwamba majani, mwili yani ni kama majani yananyauka, vitu kama hivyo vinaanguka, majani yanaanguka au yanakauka, yanaanguka. Lakini anasema neno la Mungu linadumu milele, na neno lenyewe ni lile lililohubiriwa, ambalo ndilo tunalojifunza, injili ambayo tunajifunza siku ya leo na kuihubiri. Neno la Mungu tunalolizungumza kwa mataifa, neno la Mungu tunalowahubiria watu, neno la Mungu ambalo unalisikia kutoka kwa watumishi wa Mungu, hilo ndilo ambalo litakuwa la milele kwako, hilo ndilo litadumu ndani yako milele. Mengine unaweza ukasikia maneno ya kawaida yakapita, lakini unaambiwa neno la Mungu linadumu hata milele. Neno la Mungu linadumu hata milele. Lakini pia hebu tuangalie katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 3 mstari wa 3 hadi ule wa 6. Alikuwa anazungumza hapa na mtumishi wa Mungu.
Neno la Bwana. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Amen. Nani amezaliwa kwa Roho? Ukipokea Yesu Kristo katika maisha yako, umezaliwa katika Roho, Roho wa Mungu, Roho ya Mungu, uhai wa Mungu umeingia ndani yako. Na kwa sababu neno la Mungu ndilo linalotupa uhai, neno la Mungu ndilo linalotupa kuishi. Anasema hapa mwili kama majani, ni kama majani tu, yatanyauka, yatakauka, lakini neno la Mungu linadumu hata milele. Nikodemo anauliza, inawezekanaje kuzaliwa mara ya pili? Anauliza kwa sababu hakujua hiyo siri ya kwamba ndani ya kumkiri Yesu unafanyika kuwa hai tena. Hajui. Lakini hapa Yesu anamwambia usipozaliwa mara ya pili, huwezi kuingia ufalme wa Mungu. Na wale wote ambao wamemkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao wamezaliwa mara ya pili. Na sisi ndio ambao tuna haki, wote wana haki ya kumdai Mungu kama baba yao, kwa sababu tumezaliwa kwa Roho, tumekuwa wana wa Mungu, tumekuwa watoto wake sasa. Anasema wale wote waliompokea aliwafanya kuwa wana wa Mungu. Wote hao walifanyika kuwa wana. Kama sisi tumemkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumefanyika kuwa watoto. Na kama watoto tunao haki ya kudai chochote kulingana na neno la Mungu ambalo tunalisikia, neno la Mungu ambalo tunajifunza kulingana na kile neno la Mungu linasema. Kulingana na kile ambacho Mungu amekizungumza kwa maisha yetu, tuna haki sasa ya kumwendea na kumdai chochote. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu linaumba. Neno la Mungu linahuisha. Neno la Mungu linafufua. Tumeona kwamba hata Lazaro katika kile kitabu cha Yohana sura ya 11 aliweza kurudi kutoka katika wafu kwa neno alilolitamka Yesu aliposema Lazaro njoo nje. Alitoka kwa neno la nani? La Kristo, na alikuwa amekufa ndani ya siku 4. Kama mtu ameweza kulitamka lile neno ambalo Mungu amelizungumza kwa maisha yake, linarudisha maisha yake, linahuisha maisha yake, linaponya. Kuna magonjwa mbalimbali kama alivyozungumza mtumishi wa Mungu, amezungumzia magonjwa mbalimbali. Sisi tumeona jinsi Mungu anavyorejesha Anavyofufua magonjwa mabaya. Aliyeumba figo ndiye aliyeumba ngozi ya nje, aliyeumba moyo ndiye aliyeumba maini, aliyeumba ngozi ya nje, mguu, vidole na vitu vingine ambavyo vinaonekana vina uwezekano wa kuponyeka kwa rahisi, kwa sababu tunaona kwa macho. Lakini aliyeumba figo ndiye aliyeumba ngozi ya nje, ndiye aliyeumba vidole, ndiye aliyeumba ukucha, ambao tunafikiri ya kwamba ni vitu rahisi sana kuponyeka. Vile ambavyo viko ndani tunaona ni kama haviwezi kuponyeka, lakini hilo ni wazo la mwanadamu. Hilo ni wazo la mwanadamu. Mungu aliyeumba figo ndiye aliyeumba damu, ndiye aliyeumba nyama, ndiye aliyeumba mfupa. Huwezi kushangaa wakati mtu anapovunjika, mfupa wake unavunjika. Huwezi kushangaa, unaendelea kula na vitu ambavyo vinajifyonza ndani ya mifupa vinatengeneza tena mfupa mwingine na kuunga. Je, hivi vitu vinatoka wapi? Huyo aliyeumba damu ndiye aliyeumba figo, ndiye aliyeumba moyo, ndiye aliyeumba ini, ndiye aliyeumba ubongo, ndiye aliyeumba kila kitu kilichoko ndani ya mwili. Inawezekanaje Mungu asiweze kuponya moyo? Inawezekanaje Mungu asiweze kupona maini? Inawezekanaje Mungu asiweze kuponya figo? Inawezekanaje Mungu asiweze kuponya seli za mwili wako zilizoharibika? Ninatiwa moyo sana ninapoona shuhuda mbalimbali za watu walioponywa moyo, watu walioponywa maini, watu walioponywa figo, watu walioponywa vitu vikubwa vya ndani ambavyo hatuvioni kwa macho. Siku zote tunaambiwa tu kuna moyo, kuna hiki, kuna hiki, kwa sababu tumejifunza hivyo na tunajua kulingana na ramani. Lakini kitu kilichoko ndani kinaonekana ni kama hakiwezi kurekebishwa, kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani na hatuwezi kukisaidia kwa namna nyingine yote. Ikishindikana kwa daktari, akili ya mwanadamu inapofika mwisho ndio mwanzo wa fikra za kimungu. Na Mungu anasema akili zangu na mawazo yangu yako juu sana, si kama mawazo yenu. Aliyefinyanga vyote, yeye anaweza kufinyanga tena upya. Anasema kama mfinyanzi anapofinyanga udongo, ndivyo na sisi tulivyo katika mikono yake. Alivyomtuma Yeremia, anamwambia nenda katika nyumba ya mfinyanzi. Katika kile kitabu cha Yeremia sura ile ya 17 anakuambia nenda katika nyumba ya mfinyanzi, utamkuta mfinyanzi anafinyanga chombo. Akaenda Yeremia, alipokuta anafinyanga chombo, akashangaa kuona kile chombo kimeponyoka kwa bahati mbaya mkononi mwa mfinyanzi, kikaanguka chini na kikasambaratika. Mungu anamuuliza Yeremia, anamwambia ninaweza tena kufinyanga tena. Yule mfinyanzi aliinua udongo akaufinyanga kama alivyotaka, hata kama kilikuwa kimeharibika, alikuwa ameplani namna ya kukitengeneza kwa kukiunda kwa namna nyingine, lakini bado aliweza kufinyanga kikawa kama alivyotaka. Mungu anasema ndivyo mlivyo katika mikono yangu, e Israeli, ndivyo mlivyo katika mikono yangu, e fulani, wewe ndivyo ulivyo katika mikono ya Mungu. Pale palipoharibika Mungu anaweza kufinyanga tena. Pale palipokufa Mungu anaweza kufufua tena. Yeye ndiye mfinyanzi wa mwili wa binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye mfinyanzi, ndiye aliyefanya vyote. Ni kiasi cha kuinua imani, ni kiasi cha kuinua imani uweze kujua ya kwamba yeye ndiye aliyefanya vyote, yeye ndiye aliyefinyanga vyote, aliyeumba seli, aliyeumba kila kitu kwenye mwili ni yeye. Sababu hiyo tu hatuwezi kumwambia kwamba uwezi. Ni kama mtu aliyetengeneza gari lake kule, pengine lingine limetengenezwa Ujerumani, huko lingine limetengenezwa Japani. Kila spare zinazotoka Japani zinasaidia magari ya Japani. Kila spare zilizotengenezwa Ujerumani zinasaidia magari ya Ujerumani. Iweje sasa yule ambaye ana gari linalotoka Ujerumani anatafuta spare zake ishindikane kupata spare za kutengeneza kile chombo alichokifinyanga yeye mwenyewe? Anajua ni wapi kinapatikana, ninacho na ninaweza kupea. Ndio maana unaona wanatoa spare za magari, wanatoa. Na Mungu ndivyo alivyo, anazo spare nyingi za kutufinyanga kama wanadamu. Haleluya! Anazo spare za kutengeneza kila kinachoharibika. Watu waliochanganyikiwa fahamu zao zinarudi kwa neno la Mungu. Watu ambao walikuwa vichaa wamefunguliwa, akili zao zimewarudia, ziko timamu kwa neno la Mungu. Watu ambao wameumia, wameharibika miili, tumeharibiwa na adui, lakini Bwana ametufufua kwa neno la Mungu. Kwa neno la Mungu tunaishi, kwa neno la Mungu tunakula, kwa neno la Mungu tunafanya kila ambacho tunataka katika ulimwengu huu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaangalia pia katika kile kitabu kile cha Yohana sura ile ya 19 kuanzia mstari wa 19 mpaka 20.
Kuna vitu ambavyo Mungu ametuandalia. Kuna mambo ambayo Mungu ametuandikia katika maisha. Kila aliyezaliwa chini ya jua ana jambo ambalo Mungu alimwandikia, ana maisha ambayo Mungu alimwandikia ili apate kuyafikia. Ili kufikia hatima yako lazima ulishike neno la Mungu. Yale tuliyoandikiwa yameandikwa, yako maisha. Na Mungu hapendi kumtesa mwanadamu, anasema hapendi kumtesa mwanadamu, hapendi uishi maisha unayoishi, hapendi tuishi vyovyote vile ambavyo tunaishi maisha ya hasara. Mungu anataka tubarikiwe, Mungu anataka tuponywe, Mungu anataka tuishi maisha marefu, na hayo yote yanatokana na neno la Mungu. Hapo ukiangalia katika hii kitabu cha Yohana sura ile ya 19 mstari wa 19 mpaka 22 pale utaona ya kwamba Yesu alipokuwa amesulubiwa, wakati Pilato wale Wayahudi walipotaka amsulubishe Yesu na kumfungua Baraba, tunaona ya kwamba walidhamiria kumuua Yesu wakijua wanapoteza ufalme wake ambao Mungu alikuwa amemwandikia. Alikuwa amemwandikia kuwa mfalme wa milele, ufalme wa utawala wa mbinguni. Lakini wao wakifikiri habari za duniani wakamsulubisha, na pale wakaandika kwa kejeli ya kwamba Yesu mfalme wa Nazareti, mfalme wa Wayahudi. Lakini wakati wanaandika maandiko haya yalikuwa yameandikwa wakifikiri wanamkejeli, wakifikiri ya kwamba wanaharibu ile sura ya yeye kuwa mfalme wa wanadamu. Lakini kumbe Mungu alipokuwa amemwandikia, alimwandikia ufalme wa milele, na hapo ilikuwa ni njia ya Yesu kupita na kuthibitishwa ya kwamba Yesu ni mfalme wa Wayahudi. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie pale, msomaji.
Naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Basi wakuu wa makuhani na Wayahudi wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule alisema, mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu, niliyoandika nimeyaandika.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angalia hapa, Yesu kweli ni mfalme, lakini wanaokwenda kumsulubisha wakaandika Yesu ni mfalme wa Wayahudi. Kuna hila inatumika hapo kwamba wanataka sasa wafute kana kwamba wamekosea kile walichokuwa wamepanga kumtamkia kwamba yeye ni mfalme, wakati Mungu alishamwandaa ni mfalme wa Wayahudi. Anapokuja Pilato kuandika kile walichokuwa wamedai mara ya kwanza, akawa amethibitisha kwamba ni mfalme wa Wayahudi. Lakini walipokwenda wao wakasoma, kila mtu anayesoma anaona ni kama wanamthibitisha ukweli kwamba ni mfalme wa Wayahudi. Wanataka ile anwani ibadilishwe ili kwamba yeye aonekane alisema na haina ukweli. Lakini tunaona Mungu alikwisha kutangulia kuthibitisha ya kwamba Yesu ni mfalme wa Wayahudi. Inawezekana kabisa, inawezekana wewe kuna maisha unayoyaishi na watu wanakutamkia maneno kwa namna fulani wakifikiri ya kwamba wewe wanakukejeli, lakini kumbe ndipo wanapotia muhuri kila ambacho Mungu amekuandikia katika maisha yako. Haleluya! Kile kitu ambacho Mungu amekuandalia ndio wanakusafirisha kukupelekea kwenye hatima yako. Hata Yesu walikuwa wanamkejeli wakisema ya kwamba amesema yeye ni mfalme wa Wayahudi, lakini wakawa wamechelewa. Wanazungumza tena, wanataka ibadilishe. Na Pilato naye akasema ya kwamba kilichoandikwa kimeandikwa. Kwa sababu gani? Alithibitisha kile cha Mungu ambacho kilikuwa kimeandikwa na hawezi kubadilisha. Mungu hakosei hata siku moja. Kila alichokuandikia katika maisha yako kitatimia. Kila ambacho amekusudia katika hatima yako kitatimia. Yako mambo mengi ambayo Mungu ametuandikia katika maisha yetu: mafanikio, afya njema, kufanikiwa, kustawi katika ulimwengu huu mara mia, hata mbinguni milele ametuandikia. Hayo yote yatatimia kwa neno la Mungu. Pale ambapo tutalishika neno la Mungu kisawasawa, pale ambapo utalidai kisawasawa, pale utakapotembea katika hilo neno kisawasawa, mambo haya yatatimia. Tunaona ya kwamba hata kwa Yusufu haikutokea kwa Yesu tu, hata kwa Yusufu. Yusufu aliandikiwa ya kwamba aliona ndoto, akiona ya kwamba anatawala ndugu yake, ndugu zake, anawatawala hata wazazi wake. Lakini hapa tukaona chuki ya adui ikainuka juu ya ndugu zake.
Wakaanza kuona ya kwamba huyu atatutawala sisi, lakini yeye tayari amekwisha kupewa ndoto ya maono ya maisha yake. Kile Mungu alichokuwa amemwandikia kilikuwa kinajidhihirisha sasa. Wakati hasa kitajidhihirisha vipi ikiwa Yusufu angeendelea kubaki kwa baba yake? Kingetokeaje ikiwa Yusufu asingetoka kwa baba yake? Wakati alipotoka kwa baba yake hakutoka na furaha, lakini hiyo ndio ilikuwa njia ya kumpeleka katika ufalme, ya kumpeleka kuwa waziri mkuu. Ilikuwa ndio njia yake. Angalia, ni kama wa ndugu zake walikuwa wanamkejeli, ni kama ndugu zake walitamani kile kilichokuwa kimeandikwa juu yake kife, lakini katika kumsafirisha ndipo walipokuwa wanampeleka ikulu kule kwa Potifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanampeleka ikulu kutoka kwa Potifa kwenda gerezani, lakini akaingia ikulu na Farao akaona ya kwamba huyu mtu amekuja ni mtu mwema, akamkubali jinsi alivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona ya kwamba kuna maisha tunayoishi na kuna mateso tunayapata, lakini katika mateso hayo ukiling'ang'ania neno la Mungu utamwona Bwana akikutengenezea mazingira. Haijalishi unapita katika mazingira magumu kiasi gani, neno la Mungu litakuvusha. Neno la Mungu lilimvusha Yusufu kutoka kwa baba yake alipotupwa shimoni, likamvusha likamtoa, akauzwa kama mtumwa, lakini likamvusha likamtoa, likampeleka kwa Potifa. Kwa Potifa akapata majaribu, likamvusha likamtoa, likampeleka gerezani, likamvusha likamtoa, likampeleka ikulu ambapo Mungu alikuwa amemwandikia. Kilichoandikwa juu yako kimeandikwa. Hata kama watainuka kwa namna gani, watatafuta kukuua lakini hutakufa. Watakutamkia maneno ya kifo lakini utayafuta kwa damu ya Yesu. Watatamka kila neno baya likupate wewe, lakini wewe utaingia mahali pako ambapo Mungu amekuandikia. Na kama ni mafanikio, watasema utafanikiwa. Utafanikiwa sawa sana jinsi Mungu alivyokuandikia, kwa sababu tunamuona Yusufu hapa anaenda kutawala. Yusufu hapa anaingia na kwa Farao na ushindi mkubwa kutoka katika magereza. Wewe unapopita katika gereza, haijalishi unapita mahali pa maumivu namna gani, haijalishi unaumizwa na kudharauliwa kiasi gani, safari yako Mungu ameiandika. Mahali utakapopita Mungu yuko pamoja na wewe. Ukilishika neno la Mungu, Mungu atakuvusha, kwa kuwa Mungu amekuandikia yaliyo mema. Anasema, ninajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya mema, wala sio mabaya, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Siku zako za mwisho, haijalishi umepita wapi, haijalishi umepita katika bonde gani, haijalishi umepita katika mauti gani, Bwana yupo, kwa sababu yeye ndiye neno. Yupo aifufue nafsi yako, yupo akushike kwa mkono wake wa kuume, yupo akuvushe kila kitengo unachopitia. Yusufu alitupwa katika shimo, akatolewa katika shimo, akatupwa kwa utumwa, akatolewa katika utumwa, akatupwa gerezani, gerezani akaingia ikulu. Bwana anakuandalia ikulu yako, ile ambayo amekuandalia, ile ambayo amekuandikia. Bwana yupo akutetee. Unapolishika neno la Mungu, Bwana atakutetea, Bwana atakupigania. Neno lake ndilo kweli, neno lake ndilo nguvu, neno lake ndilo litakalokushika mpaka pale ambapo amekuandikia. Yaliyoandikwa juu yako yameandikwa. Hakuna atakayeweza kufuta kile Mungu ameandika. Kama ni mafanikio yatakuja, kama ni uzima utaishi. Wako watu tunaishi kwa sababu Bwana amesema. Tungeshafutiliwa mbali, tungeshasahaulika, lakini Bwana kwa kuwa alisema utaishi na utafanya, ndio maana tunaishi. Wako watu ambao wanafanikiwa nyakati zao za mwisho kabisa, anang'arishwa kama Yusufu alivyokuwa amepita katika mapito mbalimbali, kutoka katika shimo alilotupwa la mauti, akatolewa akaingia katika utumwa. Haijalishi hata kama uko katika utumwa, Bwana yupo kukuweka huru. Hata kama uko gerezani umefanana na watumwa, maana wewe wakati Yusufu anatupwa katika gereza alifanana na wale wa gerezani. Tunaambia kwamba hata mfalme alipotuma kwenda kuitwa alinyoa nywele zake, akabadilisha nguo zake. Haijalishi wamekuvika nguo za namna gani, haijalishi wamekuvika za kitumwa, haijalishi saa hii unaonekana kama mtumwa, neno la Mungu lililoandikwa juu yako lazima litatimia katika jina la Yesu. Haijalishi Yusufu alipokuwa kule kwa Potifa alikuwa anaonekana kama nani, mtumwa, alikuwa mtumwa, lakini baadaye akafanyika kuwa waziri. Haleluya!
Amen.
Mungu ni mwaminifu. Mimi nikutie moyo ndugu mpendwa, nikutie moyo Kama mahali unapopita unaona ni kama umetupwa, Mungu hajakusahau. Mungu hawezi kukusahau. Yako maisha yaliyokuandikia toka kuumbwa tumboni mwa mama yako, yako maisha yaliyokuandikia. Hakuna mtu aliyeandikiwa kwamba amelaaniwa. Yote yaliyotoka ulipopokelewa walisema baraka imezaliwa duniani, na jina lako ukapewa jina la utukufu. Leo hii wewe unaambiwa kwamba umelaaniwa, hakuna mtu aliyekulaani wewe. Mungu yupo upande wako afute laana, kwa sababu kama laana Yesu alizivunja pale msalabani, alizifuta kwa damu yake Yesu, alizigongomelea pale msalabani. Leo usiku wa leo Bwana yupo akufungue katika vifungo vyako. Bwana yupo akuvushe katika shimo lililotupwa. Bwana yupo akuvushe katika gereza, akutoe katika gereza, akupeleke mahali pa utawala katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana ni mwaminifu. Yeye ni Mungu, anatafuta kukupeleka mahali pa hatima yako. Kama umelishika neno la Mungu, ukilishika neno la Mungu kama vile mtumishi wa Mungu alivyosema, hautaabika. Kama jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu alilizungumza hili neno na kufundisha, hakika linatia moyo na linatia nguvu katika maisha yetu. Sisi tunaweza kuliangalia kama neno la kawaida, lakini Mungu aliyeliachilia anajua kabisa ya kwamba alichokiachilia kwako ni kikubwa, na kadri alivyompa mtumishi wa Mungu fahamu na ufunuo mkubwa, hakika kilichoandikwa kimeandikwa. Sisi tuna mambo mengi ambayo yanatusumbua kama wanadamu. Wanadamu wanateseka na mambo mbalimbali, kila mtu anajaribu lake, kila mtu ana safari yake. Tuko duniani, lakini wengi wanateseka, kila mtu ana safari yake, haitofanana na ya mwenzake. Wakati Daudi anakwenda kupigana na Goliath, wa kwanza kumvunja moyo alikuwa kaka yake. Anamwambia, angalia wewe, tunakujua kiburi chako, angalia wewe unakwenda kupigana vita kama nani? Najua umeshuka mahali hapa tu upate kuviangalia vita hivi kwa sababu ya kiburi chako. Lakini Daudi kila alichokuwa ameandikiwa kwa ajili ya kumwangusha Goliathi na kuchukua ufalme kutoka katika mikono ya Sauli, Mungu alikwisha kumwandikia, hakikuwezekana, kikakereketa ndani ya Daudi jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemkusudia mema. Daudi hakuvunjwa moyo na maneno ya kaka yake. Daudi hakuchoka kusikia wale wakimvunja moyo, alijitia nguvu katika Bwana, na tunamuona akaweza kwenda kumwangusha Goliathi hata akapata ushindi na kuwa mfalme katika jina la Yesu. Mungu akamtendea, Mungu akathibitisha kila alichokuwa amekiandika. Kilichokuwa kinaonekana kwa Daudi, alionekana kijana mdogo tu, alionekana kijana mwekundu tu, alionekana ni mtoto ambaye ana kiburi, amekuja tu kuangalia vita kwa sababu pengine anatamani kuangalia vita, lakini haikuwa kweli. Hakuwa na kiburi Daudi. Biblia inasema mfalme Daudi alikuwa mnyenyekevu, ni mtu aliyekuwa na moyo wa kunyenyekea wakati wote. Hata Mungu anafika mahali anajisifu kwa ajili ya mtumishi wake Daudi, kwa sababu alikuwa na roho ya unyenyekevu. Lakini angalia shetani alichokuwa anampandia tena kupitia wale wa karibu yake kama kaka yake, anadai ya kwamba umeshuka hapa ukupate kukiangalia tu vita. Najua kiburi chako, najua inawezekana hata wewe unavunjwa moyo. Daudi hakukubali kusikia maneno yao, aliliangalia neno la Mungu ambalo amelitia ndani yake, akijua kwamba nina uwezo wa kwenda kumwangusha Goliath, nina nguvu hiyo kutoka kwa Bwana. Na ndio maana akasema ninakujia, wananijia na fimbo na fumo, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Haleluya.
Amen.
Tunaona Daudi kwa kwenda kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi akamshinda Goliathi. Yale yaliyokuwa yameandikwa juu ya Daudi yakatimia. Haleluya.
Amen.
Mungu amekuandikia mambo mengi mazuri katika maisha yako. Yako mambo mengi ambayo Mungu ameandika. Hayo ndiyo tunayopambania. Hayo ndiyo ambayo unapaswa yapambanie kulingana na neno la Mungu, upate kushinda, upate kushinda, upate kufikia hatima yako. Ili uweze kufikia hatima yako, lazima ulishike neno la Mungu ambalo Mungu amelizungumza kwako, ambalo Mungu amelizungumza kupitia mtumishi wako, ambalo Mungu amekufunulia katika maisha yako. Kwa sababu neno la Mungu tunalipata katika Biblia. Biblia ndio neno la Mungu. Ahadi za Mungu zimejaa tele katika Biblia. Na kwa sababu ahadi za Mungu zimejaa, yako mambo yote ya maisha yote ya mwanadamu. Nimesema tokea mwanzo ya kwamba Biblia ni katiba yetu ya kutuongoza kutoka hapa duniani na kufika mbinguni. Na kama ni katiba, kuna sheria zimewekwa: usivuke mpaka, usitende hili na hili utende, ili uweze kufanikiwa. Lishike neno la Mungu sawa sawa na vile Mungu anavyotaka tuwe, katika jina la Yesu. Basi nikutie nguvu wewe, nikutie moyo, Kwa sababu kuna maandiko mengine wakati mwingine huwa tunasikia kwa mfano unapoambiwa lile neno ambalo lilikuwa linazungumzwa ya kwamba katika Ayubu tunazungumzia habari kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni lazima ataishi miaka 70, lakini ikiwa ana nguvu ataishi miaka 80. Ili andiko hapo kwanza kabla sijaokoka nilijua ni la wafu, kwa sababu nilizoea kulisikia makaburini, nilizoea kusikia wakisomewa walioko kaburini, lakini sikuwahi kusikia nikiambiwa mimi niliye hai. Nilisikia tu makaburini. Kwa hiyo nikifika kule likanitia hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Likanitia hofu. Kwa hiyo ukifika wakati wa wewe kulazwa kwenye sanduku ndio unasikia kwamba ahadi hii ya mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke lazima aishi miaka 70. Na baada ya miaka 70 hiyo kama una nguvu ndio miaka 80. Kwa hiyo kumbe miaka vyangu hivi asiwezi kufika pale kwa sababu linasomwa siku ya kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahadi hii tulipaswa kuishika kabla hatujafa. Haleluya.
Amen.
Inapaswa tulishike kabla hatujafa. Inapaswa ulishike hili neno kabla hujafa. Ulizungumze mbele za Mungu, mwambie Bwana, umesema nitaishi miaka 70 nikiwa dhaifu, lakini nikiwa nina nguvu miaka 80. Basi Mungu unikumbuke, unipe na mimi hiyo miaka 70, unipe na mimi hiyo miaka 80. Tusipate hofu kama mimi nilivyokuwa napata hofu nikisikia, maana nikilisikia tu najua ni makaburini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana atusaidie tupate kulijua neno la Mungu kisawasawa, tupate kulijua ahadi zake kisawasawa, ya kwamba hii ni kwa ajili yangu nikiwa hai, nikiwa nimeshaimaliza miaka 80, basi Bwana ananilaza, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Daudi alipokwisha kulitumikia shauri la Bwana alilala. Bwana akusaidie upate kuamini, upate kujua ya kwamba changamoto zako sio zitakazo kuangamiza hapa, bali ukimaliza kile Mungu ambacho amekusudia ufanye chini ya jua. Hakuna mtumishi mmoja akasema ya kwamba kufa ndani ya miaka 40, kufa ndani ya miaka 20 ni kutoroka majukumu, kwa sababu unaiacha familia ikiwa inataabika na kuumia. Lakini ukiisha kulea na kupata wajukuu wanakuja kukutazama, ni wewe mwenyewe unatamani tu ulale. Kwa hiyo tusitoroke majukumu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusitoroke majukumu, tuendelee kuzing'ang'ania ahadi za Bwana. Hapo ulipo katika mapito ya magonjwa, haijalishi ni ugonjwa wa namna gani, Bwana anakwenda kukufungua, Bwana anakwenda kukuponya kupitia neno lake. Bwana anahuisha. Wako watu ambao walishindikana wakapelekwa India, lakini wanaporudi hapa, wanapofanya maombi wanakuwa wazima. Ninamkumbuka mzee mmoja alikuja tukiwa katika mkutano mkubwa hapa Malamba Mawili, alikuwa anaambiwa figo zake zimefeli, ni lazima apelekwe India. Sitokaa nisahau ushuhuda huu, nilimshuhudia na tulikuwa kama watendakazi. Wakati Mungu anazungumza na Bishop Kingu akasema, nimeambiwa mtu huyu anikumbatie na yeye atakuwa mzima. Yule mzee akaja akamkumbatia kwa machozi, hakwenda India tena, akawa mzima katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakika Mungu ni Mungu wa neno, na kama Mungu amekupa neno la Mungu kupitia mtumishi wake, liamini, lishike, litendee kazi, na Bwana ataenda kukuonyesha wokovu wake. Kupitia neno la Mungu tunaponywa, kupitia neno la Mungu tunafufuliwa, kupitia neno la Mungu tunafanikiwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni mwaminifu, analiangalia neno lake apate kulitimiza. Na usiku huu wa leo ninakusihi mpendwa msikilizaji, mahali popote ulipo, kila jambo katika maisha ya mwanadamu linawezekana. Hapana neno ambalo haliwezekani kutoka kwa Mungu wetu. Mungu ni Mungu anayetenda, kwa sababu hizi ni ahadi zake, na yeye amesema tukilishika neno lake, tukilishika neno lake tutakuwa hai, tutakuwa wazima. Tukilishika neno lake alilolizungumza Yesu Kristo mwenyewe anasema, mimi ndimi neno, mimi ndimi neno la kweli. Yeye ndiye chakula ambacho kilishuka kutoka mbinguni, ambalo neno la kweli. Yeye kama ni neno la kweli na ndiye tunayejilisha kila siku, ni lazima ahadi za Bwana Zikatimie kwetu. Mungu akusaidie sana na Mungu akubariki mno. Wakati huu tutaenda kuomba pamoja, lakini kabla hatujaomba, ni mwombe mtangazaji wetu hapa aweze kututangazia namba yetu ya sadaka. Wakati huu ukatoe sadaka yako, uambatanishe na maombi. Wakati tunapokwenda kuomba, Mungu atakusikia. Mungu ataangalia sadaka yako uliyotoa, haijalishi umetoa kiasi gani. Kumbuka ya kwamba Mungu anaabudiwa pamoja na sadaka. Wakati tunapotoa sadaka mbele za Mungu, unaunganisha maombi yako, Mungu apate kuyasikia, apate kuyatakabali, apate kuyatazama. Wakati Habili alitoa sadaka yake kwa Mungu, alimsikia na alikubali na sadaka yake. Na sisi tunapaswa kupanda mbegu, tunapaswa kuachilia sadaka ili Bwana akakutazame, akuone na kukukumbuka katika taabu yako, akuone na kukumbuka katika mapito yako, akutetee na kukusaidia, ukaachilie sadaka mbele za Mungu na Mungu atakubariki.